Alright. Wiki mbili zilizopita tulianza mfululizo wa somo linalosema maisha ni maono, maisha ni maono. Ama katika subtitle yake tukaanza kufundisha juu ya ufahamu juu ya maono na uwepo wa mtu. Kwenye subtitle yake tunasema ufahamu juu ya maono na uwepo wa mtu. Lakini somo ambalo tulianza kuliangalia, tulianza kuangalia kitu kinaitwa maisha ni maono. Na kitabu kikubwa ambacho tutakisimamia katika mfululizo wa somo hili itakuwa ni kitabu cha Habakuki sura ile ya pili, mstari wa pili na mstari wa tatu. Sasa labda tu nitoe utangulizi kidogo, alafu tutasoma maandiko hayo. Nisome hayo maandiko alafu pia nitatoa utangulizi, alafu tutaenda kutokea pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye wiki iliyopita. Habakuki sura ya pili mstari wa pili na mstari wa tatu. Kama tumefika hapo, natamani twende wote kwa sababu natamani nifundishe zaidi na natamani uchukue vitu vingi zaidi vya kuviandika. Habakuki sura ya pili na ule mstari wa pili na mstari wa tatu. Anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ifanyike iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa tatu, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana akasema, sui mstari wa pili, iandike njozi. Sasa wakati tunajifunza kutokana na muktadha wa somo letu, tunapoona hapa anaposema Habakuki anapoandika, anaposema Bwana akasema iandike njozi, hapo neno njozi tukatoa tafsiri ya kwamba sio njozi kwa maana ya ndoto, ile ndoto ya kuota usiku, lakini kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema hapo yaandike maono. Maana neno linalotumika kwenye tafsiri ya Kiingereza hapo wanatumia neno vision ama maono. Kwa hiyo tukasema hii njozi anayoongea hapa, anaongea kwa habari ya maono, kile kitu ambacho Mungu ameweka mzigo ndani yake na Mungu amemwonyesha. Kwa hiyo unapoisoma hapo, anaposema Bwana akanijibu akasema iandike njozi, isome namna hii. Bwana akanijibu akasema yaandike maono, uyafanye yawe wazi sana katika vibao, ili kila asomaye aisome, ili kila asomaye iwe wazi, ili kila asomaye apate kuisoma kama maji. Maana maono haya ni bado kwa wakati ulioamriwa, yanafanya haraka kufikia mwisho wake, wala hayatasema uongo, ijapokuwa ingoje, kwa kuwa hayana budi kuja, wala hayo maono hayatakawia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la muhimu sana tunapoangalia kwa habari ya maisha ni maono, ama mambo muhimu kufahamu juu ya maono na uwepo wa mtu, tukaanza kuongelea kitu cha msingi sana. Tukasema tunapoongelea kwa habari ya maono, tunapoongelea kwa habari ya vision, tunapoongelea kwa habari ya mzigo fulani ambao Mungu ameweka ndani ya mtu, kimsingi ndio tunaongea kwa habari ya sababu ya uwepo wa mtu. Na tukajifunza tukasema jambo la muhimu sana unatakiwa kulielewa kwamba maono, Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu yeye ni matokeo ya maono. Kwa hiyo Mungu ni mtu wa kwanza kutimiza maono, na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu anatambulisha maono yake. Sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Huyo mtu hajatokea bado wakati Mungu anatambulisha hicho kitu. Na kama huyo mtu bado hajatokea, maana yake hilo lilikuwa ni wazo la Mungu, ama yalikuwa ni maono ya Mungu juu ya kumfanya mtu. Sasa tafsiri ya haraka haraka, maono ni nini kwa wale ambao kuwepo, ili tuende haraka alafu nitaenda pale ambapo tulikuwa tumeishia. Maono ni nini? Jambo la kwanza, maono ni uwezo wa kufikiri na kupanga kuhusu kesho tunayoiona ama tunayoitaka. Jambo la kwanza, maono ni uwezo wa kufikiri na kupanga kuhusu kesho tunayoiona na tunayoitaka. Lakini jambo la pili, maono ni sababu ya uwepo wa mtu ama muongozo wa maisha. Maono ni nini? Maono, jambo la kwanza nimesema ni uwezo wa kufikiri ama kupanga kuhusu kesho tunayoiona ama tunayoitaka. Lakini jambo la pili, maono ni sababu ya uwepo wa kitu ama muongozo wa maisha. Sababu ya uwepo wa kitu mtu ama muongozo wa maisha. Lakini tafsiri ya tatu tukasema maono ni picha ya kesho inayokuja na msukumo na tamanio la kuiweka katika uhalisia. Ni picha ya kesho inayokuja na msukumo na tamanio ya kuiweka katika picha ya kesho. Sasa tukimbie, tukaongea mambo mengi sana kwa habari ya maono, lakini tukimbie twende kuanzia pale ambapo tuliishia. Maono ni mali ya nani? Tunapoongea kwa habari ya maono ni mali ya nani? Sasa kabla tujajibu hilo swali, ni vizuri ukaelewa. Tunapoongea, nimepata msisitizo sana na msukumo sana moyoni mwangu kufundisha somo hili kwa sababu kwenye maisha yetu kuna mambo ambayo Mungu anayaleta kwetu, ambayo kimsingi yale mambo tunapoanza kuyaishi ama kuyatenda, wengi wetu tumeyachukua kama vitu vidogo vidogo, tumevichukua kama vitu visivyo na vya maana, lakini bila kujua ndani ya vile vitu tunavyoviona vidogo ndio vimefungamanishwa na hilo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo somo hili lengo lake ni kukufikisha mahali ambapo utaanza kujitafakari juu ya kile unachokifanya. Moja, kama unafanya jambo sahihi kwa namna sahihi, lakini pili, kama uko mahali sahihi. Na kama uko mahali sahihi na unafanya jambo sahihi, je, kile unachokifanya unakifanya katika ukamilifu wake? Ndio tunapotaka kufika sasa. Maono ni mali ya nani? Tukasema maono ni mali ya Mungu ambayo anampa mtu kutimiza kwa ajili yake mwenyewe. Na hapa sasa ni vizuri ukanielewa. Maono ni mali ya Mungu. Maono sio mali ya mtu, na ndio maana mtu anaitwa mbeba maono. Kama mtu anaitwa mbeba maono, maana yake mwenye maono yupo, ambaye maono ni ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo sasa utanielewa vizuri, kwa sababu natamani leo tukae hapa zaidi ambapo tulikuwa tumeishia. Sasa ufahamu wetu ukikaa vizuri hapa ndipo penye moyo wa hili somo, kwa sababu tunapoongea habari ya maono tumeshatoa zile tafsiri zile zote tatu za maono. Ni ule msukumo ama ile picha ambayo inakuja kwa msukumo sana ndani yako, ambayo mara nyingi ile picha huwa sio zao la mwanadamu, huwa ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu, na mtu anapokipokea kile kitu anafika mahali ambapo kile kitu kinaanza kuwa na drive ndani yake ili kitokee. Na ni vizuri ukaelewa sasa Mungu ndiye ambaye huwa anaweka kile kitu ndani yako. Na ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Habakuki kule, nilishaelezea kitabu cha Habakuki kwenye somo lililopita, na nikatoa kwa nini Habakuki anafika mahali ambako anaandika hivi mpaka Mungu anakuja kumwambia iandike njozi. Maana yake anaposema Bwana akaniambia iandike hiyo njozi, maana yake hiyo njozi imetoka kwa nani? Kwa Bwana. Maana yake maono ni mali ya Mungu ambayo anayaweka ndani ya mtu. Sasa twende vizuri, twende pole pole hapa, kwa sababu ndipo ambapo natamani nikae vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 ule mstari wa 10. Ukisoma kuanzia mstari wa 6 pale, pia sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 kuna vitu vya muhimu utaviona, lakini twende tuangalie sura ya 6 mstari wa 10. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Tunalijibu swali la maono ni mali ya nani juu ya mtu. Sasa utaona hapa kwenye ile sala ya Bwana, wakati wanafunzi wa Bwana Yesu wameenda kwa Bwana Yesu na kumwambia Bwana tufundishe kusali kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Akasema mkisali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, ama mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo sasa ili kulitafsiri hili andiko vizuri, tunarudi tena kwenye andiko la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tunarudi tena pale ili tuweze kutafsiri vizuri hapa. Anaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe, yanatimizwaje na nani ambaye anatimiza mapenzi ya Mungu? Mungu anapomuumba mwanadamu, hebu nipeleke Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tusome wote ubaoni, 1 2 3, wakatawale. 1 2 3, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na mnyama na nchi yote pia na kila kinachotambaa juu ya nchi. Kwa hiyo kumbe wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kwenye wazo lake ama maono yake yalimtaka kumfanya mwanadamu awe mtawala.
Lakini awe mtawala wapi? Awe mtawala kwenye nchi ama kwenye dunia ambayo Mungu ameitengeneza. Kumbuka, wakati Mungu anaumba, yeye alikuwa tayari yuko mbinguni. Yeye tayari amekaa kwenye ile mbingu aliyoiumba. Anatengeneza dunia, na anapotengeneza dunia sasa anatafuta mtawala. Anapotafuta mtawala, ama kwa lugha nyingine anatafuta mwakilishi wa kumwakilisha yeye duniani. Maana yake Mungu alipomuumba mwanadamu alitafuta mtu ambaye atakapokuwa duniani atasimama badala yake na atafanya yeye anachokitaka. Na ndio maana Bwana Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kusali sasa kwenye 6:10 Mathayo, anawaambia mkisali semeni mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Maana yake kile ulichokikusudia toka awali kumfanya mwanadamu awe mtawala juu ya nchi, ndio Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake wakisali sasa, wamwambie Bwana mapenzi yako yatimizwe. Maana yake nini? Mungu aliyemtawala anatimiza mapenzi yake kupitia wanadamu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Yanatimizwaje? Mungu anapotaka kufanya kitu anaweka mzigo ndani ya mtu, na ule mzigo ndani ya mtu unapotimia kwa wakati kulingana na ndoto ya Mungu juu yake, ndio mapenzi ya Mungu yanakuwa yametimizwa kwa huyo mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe hakuna mwanadamu anayemiliki maono, ila ni Mungu ndiye ambaye anawaza kitu fulani. Anapowaza kitu fulani anakiweka ndani ya mtu. Anapokiweka ndani ya mtu, yule mtu anapoingia katika utendaji ndio anatimiza mapenzi ya Mungu. Na katika kutimiza mapenzi ya Mungu ndio na marupurupu yanatokea, na yule mtu anaanza kufaidika katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tukipata picha hii itatusaidia sana. Na ndio maana kuna wakati ambapo unaona kuna maono fulani kwenye maisha yako. Nikatoa mfano nikasema inawezekana umekaa, kuna watu fulani wanaomba, watoto yatima wanaomba mahali fulani ya kwamba Mungu wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane. Mungu hawezi kushuka. Mungu anachokifanya ili kujibu lile maombi ya wale watu na ili kujifungamanisha na neno lake, anamtafuta mtu aliyeko tayari, alafu utaona anaweka mzigo ndani ya yule mtu. Unajisikia, unaona mbona ninaona kama ninajisikia kujenga kituo cha watoto yatima, ninajisikia. Wakati unadhani unajisikia, kumbe kwenye lugha sasa ya kimbinguni wewe haujisikii, lakini Mungu ameiachilia maono yake ndani yako, na unapotimiza lile jambo utaona kinachotokea sasa. Wale watu wanapopata hifadhi kupitia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, umetimiza mapenzi ya Mungu duniani. Na ndio maana ukielewa tafsiri ya maono ni maisha, ama ukielewa tafsiri ya maono ni kitu gani hasa kwenye maisha yako, hakuna jambo utalifanya kwa mkono mlegevu. Kwa sababu utagundua hata katika vile tunavyovifanya, wakati mwingine hata katika kile unachosema hii ni biashara yangu, kumbe katika biashara yako kuna maono ndani ya Mungu kwenye hiyo biashara yako. Katika kile unachokiita hii ni kazi yangu, kumbe katika ile kazi yako, ama unasema hii ni profession yangu, mimi by profession mimi ni mtu fulani, kumbe katika ile taaluma Mungu aliyokuwekea kuna ndoto ya Mungu ndani ambayo imefichika kwenye kile ulichokibeba. Na siku utakapojua ya kwamba kuna kitu kimefichika cha kimungu kwenye kile ulichokibeba, ndio utaanza kujiuliza maswali, hivi mimi niko mahali sahihi na ninafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi? Maana kama maono ni mali ya Mungu, basi tunatakiwa kuelewa kwamba kuna mambo ya msingi sana lazima tuyazingatie. Sasa tumeshajifunza hapo anaposema mapenzi ya Mungu, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Twende mbele tena, kitabu cha Luka sura ya kwanza, nipeleke kuanzia mstari wa 28. Natamani uone jinsi ambavyo Mungu anatumia mazingira yetu ya kila siku kutimiza maono yake yeye kupitia maisha yetu. Na ndio maana sisi tunaitwa wabeba maono, yeye akiwa ndio mwenye maono. Shika hiyo vizuri. Maono ni mali ya nani? Tunalijibu hiyo swali. Maono ni mali ya Mungu, na ndio maana yeye anaitwa mwenye maono na sisi tunaitwa wabeba maono. Kitabu cha Luka utaona sasa kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 28 anasema, akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni mwake, salamu ya namna gani hii? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maana yake kumbe Weka pozi hapo. Kumbe pia Mungu anapoachilia maono ndani ya mtu huwa ni neema. Wakati mwingine tunafanya vitu vikubwa sio kwa sababu tuna akili kubwa, lakini kwa sababu Mungu kwa hekima yake ameiachilia hiyo neema ndani yako. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, utapokea neema ya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Nasema utapokea neema ya mambo makubwa. Anasema malaika akamwambie, kwa sababu umepata neema kwa Mungu. Angalia, kama umepata neema kwa Mungu. Mstari wa 31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Nipeleke mstari wa 34, nirushe mpaka mstari wa 34. Anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu, mstari wa mwisho, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wako Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Sasa tukae hapa kidogo leo. Utaona haya maandiko mawili ambayo tumeyasoma, Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na hii Luka yote kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 38 hapa. Kuna jambo la msingi sana ambalo tunaliona. Ukisoma hapa utaona tunaanza kupata ile tafsiri ya kwamba kumbe hata katika yale mambo ambayo sisi tunayachukua kama ni sehemu ya maisha yetu. Unajua changamoto sasa baada ya anguko kutokea, kuna vitu tumeanza kuvigawanya, tumeyagawanya maisha yetu. Kuna vitu tunaviita vya kiroho na kuna vitu tunaviita vya kimwili. Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya maisha yetu Mungu alipotuongoza, alituongoza tuishi katika ulimwengu wa roho wakati wote. Sasa kumbe wakati mwingine yale mambo tunayoyaita ya mwili, kumbe yale ndani yake ndiyo yana roho, yana uroho mwingi ama yana ukiroho mwingi, yana kusudi kubwa sana la Mungu juu ya maisha yetu. Na bila kujua hivi, kuna mambo ambayo tumeyaendesha kimwili, tumeyaendesha kwa namna ya ulimwengu wa kawaida unavyoenda, kwa sababu tuliyatafsiri kama mambo ya mwilini, lakini kumbe ni mambo ya rohoni kwa 100%. Ukisoma sasa hapo, wakati Gabrieli anaongea na Mariamu kwa habari ya Mariamu kuchukua mimba na kuzaa mtoto, utagundua haikuwa ni swala tu la yule mtoto kuja kuishi duniani, kwa sababu kumbe yule mtoto ambaye Mariamu alikuwa anambeba ndani yake kulikuwa kuna wazo la Mungu la miaka yote la kuikomboa dunia. Ndani yake kuna wazo la Mungu la toka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, ambapo Mungu ndio kwa mara ya kwanza anaachilia unabii wa Yesu Kristo. Na utaona ukienda mbele zaidi anaongea kwa habari ya Elizabeti pia kuchukua naye mimba kuzaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye habari ya kawaida yale maono ilikuwa ni kama ni jambo la kifamilia kwamba Elizabeti ana mume, kwa hiyo lazima atakuwa na mtoto, amepokea mimba. Lakini malaika anapokuja anasema hapana, yule aliyembeba kumbe ana kusudi, ndiyo Yohana sasa amebebwa ndani ya Elizabeti. Kumbe kusudi lake leo ilikuwa ni kuja kutanguliza njia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kwenye mambo yale tunayoyadhani ya kawaida sana, ndani yake yamebeba chapa ya kimungu ambayo tusipoielewa ndio tunatoka nje ya mstari. Maana yake kumbe hii ilikuwa ni zaidi ya mtoto, hii ilikuwa ni zaidi ya familia, hii ilikuwa ni zaidi ya kutengeneza familia, lakini ndani yake ilikuwa ina kusudi la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kuna vitu pengine vinakuja kwenye maisha yako wakati wewe unadhani ya kwamba hichi tu Mungu amenipa, Mungu ameniweka hapa kazini, Mungu ameniweka hapa kanisani, Mungu ameniweka hapa Dodoma kwa sababu ni sehemu ya maisha, ninapambana na hali yangu kwamba ninaganga njaa. Lakini kumbe kwenye akili ya Mungu hajakuleta ugange njaa. Kwenye akili ya Mungu kuna kusudi nyuma limejificha, ambalo hilo kusudi ndiyo maono ya maisha ya mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na yale maono sasa, unapolijua lile kusudi, ndio unaanza kuact Kwa umakini sana. Na ndio maana watu waliojua ya kwamba maono nilionayo ni maono ya Mungu, kila anachokifanya anakifanya kwa umakini, kwa sababu anajua anatimiza ndoto ya Mungu ndani yake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Maana yake kumbe hicho kitu Mungu alichokuwekea sio cha kwako. Yaani hizo idea ulizonazo, mimi najisikia, haujisikii, ni ndoto ya Mungu juu yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali ambapo Mungu amekuweka, na tukijua tafsiri hii pana, tutaacha kufanya mambo ya kujisikia kwa kujisikia, tutaanza kufanya mambo kwa nguvu, kwa sababu Mungu katika kila kitu alichotuweka ameweka maono yake ndani yetu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, utajua ni nini kusudi la Mungu nyuma ya kila ambacho Mungu amekupa kukitimiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa ukienda mbele tunajibu swali, maono ni mali ya nani? Maono ni mali ya Mungu. Kwa hiyo utagundua mtoto alikuwa ni mali ya Mariamu, lakini nyuma ya yule mtoto kuna kusudi la Mungu la kukomboa dunia. Sasa hiyo kazi kweli ni ya kwako, hapo mahali ulipo kweli ni wewe, lakini nyuma ya hicho unachokifanya kuna kitu gani ambacho Mungu anataka kutimiza nyuma ya pazia? Nitoe mfano. Kwa mfano hapa tumekuwa na maono leo, tumekalia kwenye hivi viti. Tumekuwa na maono kwa ajili ya hivi viti. Leo tumekalia hivi viti, vimetokea. Sawa. Haya maono ni haya ya kawaida, lakini unatakiwa uelewe kama haya maono ni ya Mungu, nyuma ya pazia Mungu anapoona utimilifu wa haya maono, kuna kitu nyuma ya pazia kinatokea zaidi ya sisi kukaa. Sasa unapoanza kutafuta hivyo vitu, unapoanza kuona kwa picha hiyo, ndio tutatoka kwenye eneo la mazoea, tutaingia kwenye eneo la kuanza kupata matokeo. Na ufahamu huu utaacha kudharau hata yale mambo manyonge Mungu ambayo unadhani ni manyonge, ambayo Mungu inawezekana amekuwekea kwenye maisha yako wakati ana kusudi fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu huwa anawatoa watu hatua mpaka hatua, kwa sababu kila hatua Mungu huwa ana kitu cha kufanya na mtu wake. Sasa jambo la muhimu sana ya kuzingatia kwa habari ya maono, tunasogea mbele tena. Mambo ya muhimu kuzingatia kabla ya kuanza kutimiza maono. Nakumbuka kwa wale ambao leo ni mara ya kwanza tunalisikia somo hili, mara ya mwisho tuliongea tukasema kwamba Mungu anapoachilia maono ndani ya mtu, kuna maono ambayo yanamhitaji mtu binafsi kutimiza na kuna maono ambayo yanahitaji watu, ni corporate vision. Kuna maono ambayo yanahitaji watu, yatahitaji watu. Sasa mambo ya muhimu kuzingatia kwa habari ya maono, maono ambayo Mungu amekuwekea, mambo muhimu kuzingatia kwa habari ya kile kitu ambacho unadhani Mungu amekiweka ndani yako, ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, ili usianguke katika safari ya kutokutimiliza hicho kitu. Jambo la kwanza ni kuyatambua maono uliyopewa ya kwamba ni ya muda mrefu ama muda mfupi. Jambo la kwanza litakusaidia kabla ya kuanza kutembea kwenye hicho kitu ni kuyatambua yale maono ndani yako ni ya muda mrefu ama muda mfupi. Kitabu cha Kutoka sura ile ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 14 pale utaona Biblia inasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri akimpiga Mwebrania mmoja wapo ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamchukua akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule alikuwa amemdhulumu mwenzake, mbona unapigana na mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua na mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema kumbe jambo lile limejulikana. Now, Musa, tunafahamu wote historia ya Musa. Musa amezaliwa kwenye ni Mwebrania lakini ambaye amekulia kwenye nyumba ya Farao. Na amekuwa kwenye nyumba ya Farao, na ukisoma historia, wanahistoria wanasema Musa alikuwa ni mmoja kati alikuwa adopted kama mmoja wa watoto wa Farao alipochukuliwa na yule binti Farao. Na akasoma kwenye elimu ya Kimisri, akafanya mafunzo ya kijeshi, akafanya vitu vingi. Wakati huo Farao akiwa na mtoto anaitwa Ramses, maana yule Ramses na Musa wakakuwa pamoja. Nikawa nasoma mahali fulani wakasema katika wale watoto wawili, yule mtoto wa kiume Ramses wa Farao mwenyewe ambaye alikuja kupambana na Musa, na Musa alikuwa ana nafasi kubwa sana ya kuja kuwa Farao anayefuata. Sasa uelewe, Farao sio jina, ni cheo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farao sio jina, ni nini?
Ni cheo. Wakawa wanasema Musa alikuwa ana potential kubwa zaidi ya kuwa Farao anayefuata baada ya yule baba aliyekuwa kwenye kiti, kwa sababu ya ujasiri aliyokuwa nao, akili aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa anaweza kuongoza mambo, namna alivyokuwa anaweza kufanya mambo. Lakini mtu huyu amekaa, Mungu anaanza kuweka kitu ndani yake. Unakumbuka nilikwambia wakati tunachambua kitabu cha Habakuki ya kwamba kilichomfanya Habakuki mpaka akafika mahali kwenye sura ya 3 anaanza kuomba maombi ya uamsho kwamba Bwana, nimesikia habari zako nami nikaogopa. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Kilichomfanya Habakuki akaona hivyo ni kwa sababu kuna mzigo ambao Mungu aliweka ndani yake, na ule mzigo ambao Mungu anaweka ndani yake ndio unakuwa defined kama maono. Maana yake maono yanapokuja kwenye maisha yako huwa yanakuja na msukumo ama yanakuja na mzigo fulani ambao ule mzigo unakupa kuto kutulia. Sasa Mungu juu mbinguni ana maono ya kutaka kuwakomboa watoto wake wana wa Israeli kutoka Misri ili waende kwenye nchi aliyoahidia. Anachokifanya jambo la kwanza, anatafuta mtu duniani aliyemwandaa kwa saa yake. Anapotafuta mtu anamuona Musa, alafu anaanza kuweka mzigo ndani ya Musa. Kwa hiyo Musa akiwa yuko ikulu hana shida yoyote, akiwa yuko ikulu hana changamoto yoyote. Anapotembea anakuta ndugu zake wanapigana, kwa sababu alishasimuliwa kwamba wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Kwa hiyo kwenye kichwa chake anajua mimi ni Mwebrania, japokuwa nakaa kwenye ikulu ya Misri. Anapokuwa kuta wale watu wanapigana, ndani yake ule msukumo wa maono, ile passion ya maono, ule moto wa maono unamfanya anaanza kufanya mambo, anaingia kwenye utendaji. Ndio Biblia inasema akamuamua, akamuua yule mmoja aliyekuwa anampiga ndugu yake, na alipomuua akamfukia. Ni kitu gani kilichompelekea mtu anayekula ikulu, anayelala ikulu, ambaye anakaa ikulu bila kuwa na shida chochote kuingilia kwenye ugomvi? Ni kwa sababu ndani yake kuna passion, kuna kitu kinawaka ndani yake ambacho kinasema kwa habari ya ndugu zake, ambacho ni Mungu amekiweka ndani yake. Lakini kosa la kwanza Musa analolifanya tunaloliona hapa, badala ya kudefine haya maono ni ya muda mrefu ama muda mfupi, ni ya kwangu binafsi ama ni maono ya corporate, Musa anaingia na moto ule ule ulionao, anaingia kwenye utendaji, anafanya jambo sahihi kwa njia isiyo sahihi. Na watu wengi kwenye safari ya maono ndio tunakwama hapa alipokwama Musa. Watu wengi kwenye safari ya maono ndio kuna vitu unaviona. Kuna mtu anasema mimi nina maono ya kuanzisha na kwenye ulimwengu wa sasa hivi, unajua sasa hivi watu wana kuna namna ambayo tunaaminishwa kwamba lazima watu wote waache kazi wakafanye biashara. Unaelewa hicho kitu eh? Umekutana na wale watu wakwambia, je, ungependa nikuelezee fursa ambayo itakuingizia kipato kwenye muda wako wa ziada? Umekutana na watu kwa unaaminishwa kwamba unatakiwa utoke kazini. Kwa sasa kinachotoka ndio kama hichi hapa kinachotokea. Musa kweli ndani yake kuna maono, na kweli yale maono ni ya Mungu, lakini right timing aliyoifanya na bila kujua haya maono ni ya muda gani, Musa anaingia, badala ya maono kuleta utoshelevu kwenye maisha yake yanaleta shida. Ndio kuna kitu cha msingi sana cha kukiangalia kwenye safari ya maono. Lazima ujue maono yako ambayo Mungu ameyaachilia hayo, je, ni ya muda mrefu ama ya muda mfupi, ili ujue namna ya kwenda. Musa angejua ya kwamba hii passion ambayo nilionayo, hii passion ambayo inabanda ndani yangu ni kweli ni kitu cha kimungu, lakini this is not a right moment. Huu sio wakati sahihi wa mimi kwenda. Kuna mambo mengi yangeepukika, na ndio watu wengi tumewapoteza hapa. Anakuambia mchungaji, najisikia kabisa ndani yangu ninaona mimi siwezi tena kukaa kazini, natakiwa niondoke nikafanye biashara. Anaacha kazi, anaenda kufanya biashara, biashara inabuma. Ndani yake unajiuliza, huyu mtu kweli alikuwa na kitu cha kimungu? Ndio, alikuwa na kitu cha kimungu. Ni kitu gani kilichosababisha ameingia kwenye shida? Wakati mwingine mguu tunaoingilia sio wenyewe, kwa sababu tulishindwa kudefine haya maono ambayo Mungu anayatoa kwenye maisha yetu ni maono ya muda mgani. Ngoja nikwambie, sio kila passion ndani yako inakutuma. Na ndio maana ukisoma Biblia unapenda kufundisha, hata Daudi Mungu alipompa mzigo, alipoweka maono ya kuwa mfalme ndani yake Daudi anapakwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini hauoni mahali akienda ikulu. Kwa sababu gani? Maono ambayo Mungu aliweka ndani yake Yalikuwa hayamtumi wakati huo, yalikuwa ni maono ya muda mrefu yanayomhitaji apite kwenye step, apite kwenye hatua, apite kwenye hatua, apite kwenye hatua. Kwa hiyo mafuta kweli yanayo, maono kweli yanayo, na kuhani Samueli, a very serious kuhani Samueli, nabii Samueli, a very serious prophet, amemwekea mikono, amemtabiria, amemwambia kwamba wewe utakuwa mfalme. Lakini Daudi anarudi kuchunga kondoo. Sasa hichi ni kitu cha kwanza cha muhimu sana kujifunza, ya kwamba sio wakati wote tunapopewa kile kitu cha ndani huwa kinatakiwa kitimie hapo hapo. Kuna wakati Mungu anakuandaa ili uanze kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho yako. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu kwenye ibada hii, hautaanguka kwenye timing mbovu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumepata watu wengi ambao wakati mwingine hata ana moto wa huduma. Huwa anapenda kutoa sana huu mfano, ana moto wa huduma, na kwa ule moto anadhani mimi ni kesho natakiwa, kesho natakiwa niondoke, kesho anaenda, kuna vitu vinageuka. Swali ni kwamba hakupata kile kitu kilikuwa ni cha kimungu, sio cha kimungu. Ni cha kimungu, lakini kilikuwa hakijafanyiwa kazi kwa muda sahihi na kwa namna sahihi. Na ili ujue muda sahihi, lazima udefine kwanza haya maono ni maono ya muda mrefu ama muda mfupi ambayo Mungu ananiwekea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia sana kwenye ile ndoto ulionayo, kwenye yale maono ya Mungu aliyokupa, kwenye zile idea unazoziona, jambo la kwanza litakalo kusaidia ili kujua ni kitu gani kinachotokea, lazima utarudi kwa Mungu kutaka kujua, kuuliza kwa Mungu ya kwamba Mungu, katika hili linalolia sana ndani yangu, katika hili linaloumiza sana ndani yangu, je, hii ndiyo njia sahihi ya kufanya na huu ndio wakati sahihi wa kwenda? Maana kutokea hapo ndio tunapata sasa ile stepping stone ya kwanza ambayo inatupeleka katika utimilifu wa kile ambacho kilikuwa kinatokea.